Bado tunaendelea na tafakari mbele ya Mungu, tukiuangazia ukuu wake na uwezo wake katika utimilifu wa Mungu muumba mbingu na nchi. Tunamshukuru yote katika vyote, tumempasa kumwabudu yeye astahilie kuabudiwa. Ni Mungu tu aliyeziumba mbingu na nchi. Amina. Bado tunaangazia kitabu cha Samueli wa pili sura 24. Tunautafakari ukuu wa Mungu na makatazo yake na maagizo yake na njia aliyoziweka ili wanadamu waenende kwayo, katika hizo waweze kufaulu na kumkaribia yeye kwa sehemu yake. Amina. Tunaenda somo letu la sensa, kuhesabu watu duniani, nchi, katika mataifa ni upumbavu mtupu mbele za Mungu. Nitaangazia Samueli wa pili sura 24 taanzia mstari wa 4 mpaka hapo mbele tutakapoishia mstari wa 10. 24:4 naanzia hapo. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedali wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedali wa jeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Wakavuka Yordani, wakapiga kambi huko Aroeri upande wa kuume wa mji ulioko kati ya bonde la Gadi na mpaka ya Zaeli. Kisha wakaja Gileadi na nchi ya Waiti huko Kadesh. Kisha wakaja Dani, na kutoka Dani wakazunguka mpaka Sidoni. Wakaja ngomeni kwa Tiro na kwa miji yote ya Wahivi na ya Wakanaani. Tena wakatoka kusini kwa Yuda huko Beersheba. Nao walipokwisha kuzunguka nchi yote, wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000, nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Tunaona Yoabu anatoka machoni pa mfalme Daudi kwenda kutekeleza agizo lake la kuwahesabu watu, Agizo analitekeleza na anamletea mtumishi wa Mungu Daudi hesabu yao. Lakini tunaona Daudi anajutia, mstari wa 10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Nimefanya mapenzi au nimefanya jambo lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Amefanya upumbavu kabisa machoni pa Mungu. Alifanya jambo hilo kwa roho ya ushetani iliyokuwa imeingia kwake, iliyomshawishi. Lakini baada ya hayo mambo yote ya kuwahesabu watu, anajutia, anaomba rehema mbele za Mungu. Hata na sisi leo hii inatupasa tunapoanguka mbele za Mungu turejee nyuma tulipojikwaa. Tumejikwaa wapi ili tusonge mbele? Tumejikwaa wapi ili tusonge mbele? Tusimwangalie Daudi, tujiangalie, nijiangalie mimi, nikuangalie wewe, ujiangalie wewe, uniangalie mimi. Tunaona watu huko Ngorongoro wanalia, wanateseka.
Vijiji vinapunguzwa maeneo yao ya kulima. Vijiji vinapunguzwa maeneo yao ya kulima katika nchi yao, katika nchi yao, katika taifa lao. Madhara ni makubwa, madhara ni makubwa. Ushauri wangu na waombeni, vijiji viongezewe maeneo ya kulima, watu walime, viongezewe maeneo, viongezewe maeneo. Nyakati na majira zinabadilika. Watu wamekuwa na mwemko wa kulima, watu walime, watu walime. TRA, punguzieni ushuru wa vifaa vinavyoingia vya kilimo, watu walime. Wakishalima hayo mazao, ushuru utapatikanika huko, ushuru utapatikanika huko. Tukitafakari kilimo kwa mapana zaidi, nchi ambazo zimeendelea, cha kwanza walikiangalia kilimo. Ardhi tunayo, kipaumbele kiwe ni cha Watanzania, kiwe ni cha Watanzania. Watu walime, watu walime, watu walime. Vijiji viongezewe maeneo, msiwapokonye watu ardhi zao. Baada ya watu kuongezewa maeneo wakalima, mnawapunguzia ardhi. Huo ni ushetani, huo ni ushetani. Kijiji unapopunguzia maeneo ya kulima na umiliki wake, madhara yake ni makubwa kwa mbeleni. Watu wanaongezeka katika ile eneo husika, alafu wewe unawapokonya eneo lao. Haipendezi mbele za Mungu, haipendezi kwa binadamu, haipendezi kwa utu. Tunajikwaa mbele za Mungu, lazima turejee nyuma. Huko Ngorongoro watu wanaolia, wanaoteseka, hicho kilichopo kinachowaliza watu takiwa kiondolewe. Kama upo mchwa unatembea chini kwa chini, huo mchwa ndio uondolewe. Watu wasilie tena kwenye nchi yao, watu wasilie tena kwenye nchi yao, kwenye taifa lao. Wacheni watu walime wafuge, wacheni watu walime wafuge. Tupo kwa Mungu, tutabaki kwa Mungu. Mwanadamu ni mavumbi. Tenda mema ukajiwekea akiba mbele za Mungu kwa ajili ya faida yako na familia yako. Sisi tuwatembeaji hapa duniani, tuwatembeaji hapa duniani. Tunamshukuru Mungu katika yote, kwa vyote anavyotujalia kila siku. Amina, amina.